Kielelezo kwa waaminio katika usemi, mwenendo na katika upendo, imani na usafi. Inatoka Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 12. Tuombe.
Wimbo huo naupenda.
Alonifinyanga nije mimi. Msalaba wa Yesu unanikumbusha nitoke dimbwini nilipopotea, nirudi kwa Baba aliyeniumba, alonifinyanga nije mimi. Golgotha Mwokozi alishika njia na msalaba begani mwake, alisulubiwa kwa niaba yangu, nitoke dhambini nirudi mimi. Golgotha Mwokozi alishika njia na msalaba begani mwake, alisulubiwa kwa niaba yangu, nitoke dhambini nirudi mimi. Ilibidi niubebe msalaba, tamaa ya dhambi ilinilemea, lakini Yesu kanipenda zaidi, akashuka kunikomboa mimi. Ilinibidi niubebe msalaba, tamaa ya dhambi ilinilemea, lakini Yesu kanipenda zaidi, akashuka kunikomboa mimi. Golgotha Mwokozi alishika njia na msalaba begani mwake, alisulubiwa kwa niaba yangu, nitoke dhambini
Mimi na wewe ni mawakili wa mali za Mungu Muumba wetu. Talanta, mali, muda na mwili, yote tumepewa tuvitunze. Mimi na wewe ni mawakili wa mali za Mungu Muumba wetu. Talanta, mali, muda na mwili, yote tumepewa tuvitunze.
Tunaanza mbele, tunaanza mbele, tunaanza mbele, unanyanyuka, unaleta, unaenda kwa mstari.
Wajibu wetu kumtukuza Mungu mpaji. Katika maisha yetu Mungu awe wa kwanza. Wajibu wetu kumtukuza Mungu mpaji. Katika maisha yetu Mungu awe wa kwanza. Tufanye kazi, tule kwa afya, tuvae kwa staha, tutunze muda.
Ambapo mwanafunzi sehemu unapoachia pale basi katikati, mnaweza mkainuka.
Talanta zetu ziwe baraka, tutoe sadaka na zaka pia. Tufanye kazi, tule kwa afya, tuvae kwa staha, tutunze muda.
Kama hapo hamna, tunapata mstari huu hapa, mstari huu hapa.
Talanta zetu ziwe baraka, tutoe sadaka na zaka pia. Wajibu wetu kumtukuza Mungu mpaji. Katika maisha yetu Mungu awe wa kwanza.
Nasemaje kwa kwaya?
Tumepewa vyote tulivyo navyo, tumtumikie Bwana katika maisha yetu. Tumepewa vyote tulivyo navyo, tumtumikie Bwana katika maisha yetu. Mali na mwili, muda sasa, tumtumikie Bwana katika maisha yetu. Mali na mwili, muda sasa, tumtumikie Bwana katika maisha yetu.
Mbingu na dunia vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, ametupatia tuvitumie kwa kazi yake, kwani tumewakili katika maisha haya.
Tumepewa vyote tulivyo navyo, tumtumikie Bwana katika maisha yetu. Tumepewa vyote tulivyo navyo, tumtumikie Bwana katika maisha yetu. Mali na mwili, muda sasa, tumtumikie Bwana katika maisha yetu. Mali na mwili, muda sasa, tumtumikie Bwana katika maisha yetu. Ni upendo wa agape aliyouonyesha Mungu kumtoa mwanaye Kristo akaja kutukomboa. Inatupasa kuamua na tukiwa kama Wakristo tupendane, tupate maagizo yote Bwana alotuachia. Inatupasa kuamua na tukiwa kama Wakristo tupendane, tupate maagizo yote Bwana alotuachia. Hata sasa na tupendane na tuwapende maadui. Kwa nini kuchukiana? Haimpendezi Muumba. Ni upendo wa agape aliyouonyesha Mungu kumtoa mwanaye Kristo akaja kutukomboa. Inatupasa kuamua na tukiwa kama Wakristo tupendane, tupate maagizo yote Bwana alotuachia. Inatupasa kuamua na tukiwa kama Wakristo tupendane, tupate maagizo yote Bwana alotuachia. Inatupasa kuamua na tukiwa kama Wakristo tupendane, tupate maagizo yote Bwana alotuachia.
Amen.
Hivyo mmesikia kisa zuri na nyie msiwe mnakata tamaa, mmesikia? Hivyo tunapaswa kumtegemea Mungu. Je, wazazi, na nyie mnamtegemea Mungu au mna vitu vingine
Jeshi la mfalme wa Shami ambao walimteka. Lakini binti huyu hakuonyesha kuwatenga ama kuwachukia, aliendelea kuonyesha upendo kwao. Ndiyo maana hata siku hii ya watoto inasema upendo ni
Kitenzi.
Kwa hiyo tunajua kwamba upendo ni kitenzi, upendo ni kitendo. Unatakiwa kuonyesha upendo kwa wenzako kwa kuwatendea matendo mema. Huyu binti inawezekana alikuwa akimfanyisha kazi, hawakuwahi kumpa shukrani, lakini yeye aliendelea kumtumaini Mungu, aliwaonyesha upendo. Hakuonyesha kuwapinga kwa sababu hawa wameniteka mimi, hapana. Yeye aliendelea kuonyesha upendo, alikuwa akishirikiana nao. Kila kazi waliompa yeye alifanya kwa moyo mmoja, wala hakufanya huku akiwa amekasirika. Hivyo mnasikia watoto, tunapopewa kazi hata na wazazi wetu, tunapaswa tuzitende vizuri, tusikasirike. Wakati wanakasirika wakipewa kazi hakuna. Hivyo tunapaswa tuendelee kuwa hivyo hivyo. Tunapopewa kazi na mtu yoyote, tuitende ambayo kazi hiyo haiendi sawasawa. Tuitende kazi hiyo kama inaenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, tuitende. Lakini tukiamua kuabudu sanamu tunakubali? Kwa hiyo tuwe tunakubali kufanya kazi zote tunazopewa ambazo ni sawasawa na mapenzi ya Mungu. Lakini tunapopewa kazi ambazo ni sio sawasawa na mapenzi ya Mungu, tuwe tunawaelekeza ni kwa nini hatuwezi kufanya zile kazi. Pia tuwe tuna upendo, tuonyeshe upendo kwa kila mtu. Inaonekana watu wengine hawakumpenda huyu Naamani, lakini hawakumpenda kwa sababu ya ugonjwa wake ambao alikuwa akiamini wa kulaaniwa, lakini yeye alijua kwamba ugonjwa huu mbele ya Mungu unatibika. Tujue mbele ya Mungu hakuna kinachoshindikana, watu wa Mungu.
Amina.
Hivyo tuendelee kujua kwamba Mungu ndiye tumaini letu la mwisho katika maisha yetu. Mungu hawezi kutuacha. Tuendelee kuhimiza upendo katika maisha yetu na katika jamii yetu. Pia natoa wito kwenu ninyi watoto, pale mnapopewa kazi na watu wanaowazidi ninyi umri, au hata kama mnalingana, anapokuomba kitu mnapaswa kumsaidia. Mnapaswa kuonyesha upendo, ushirikiano na umoja. Msiwatenge wengine kutokana na matatizo walionayo. Inawezekana mwingine akawa na tatizo la kiafya, mwingine akawa ni yatima, lakini hupaswi kumtenga kwa sababu yeye ni yatima. Hupaswi pia kufikiria kwamba kwa sababu yeye ni yatima.
Yaani mwaka 2023. Sasa tumepata kuona ni kwa jinsi gani upendo ni kitenzi. Wangapi wameelewa upendo kwa jinsi gani ni kitenzi? Tupunge mkono. Jamani, watu wa Mungu, mnasemaje kwa mhubiri? Kumbe tunapaswa kujiuliza, na hili ni swali la kila mtu. Nimeumbwa kwa kusudi maalum. Unajua hata Mungu alivyomuumba Adamu hakumwacha tu, alimpa kazi ya kufanya, ailime na kuitunza bustani. Kwa hiyo hata kwetu sisi leo tumeumbwa na tumezaliwa, kuna kazi Mungu ametuita kuifanya. Amina. Tusimame na wimbo namba 12 kutoka vitabu vya nyimbo vya watoto.
Chini ya meza, giza laondoshaje, bila kumulika, aibu kwa. Nitakwenda kwa jirani, sokoni, hata shuleni. Nitatembea bondeni, milimani, nimtangaze Bwana Yesu. Nitatembea bondeni, milimani, nimtangaze Bwana Yesu. Nitakwenda kwa jirani, sokoni, hata shuleni. Nitatembea bondeni, milimani, nimtangaze Bwana Yesu. Nitatembea bondeni, milimani, nimtangaze Bwana Yesu. Enyi mataifa, njooni kwake Yesu, rafiki wa kweli na habadiliki. Yeye huondoa dhambi, hutakasa kabisa, mpe moyo wako leo. Enyi mataifa, njooni kwake Yesu, rafiki wa kweli na habadiliki. Yeye huondoa dhambi, hutakasa kabisa, mpe moyo wako leo. Nitakwenda kwa jirani, sokoni, hata shuleni. Nitatembea bondeni, milimani, nimtangaze Bwana Yesu. Nitatembea bondeni, milimani, La wokovu. Tusonge mbele, tusiogope, atatushindia. Mashujaa, tusiogope, kamanda Yesu yu mbele. Alisema Yesu atakuwa na sisi, hata tukiwa kwenye shida, yeye ataingilia kati. Tusiogope, yeye ametutangulia. Alisema Yesu atakuwa na sisi, hata tukiwa kwenye shida, yeye ataingilia kati. Tusiogope, mbele ametutangulia. Mimi na wewe mashujaa wa jeshi la wokovu. Tusonge mbele, tusiogope, atatushindia. Mashujaa, tusiogope, kamanda Yesu yu mbele. Mimi na wewe mashujaa wa jeshi la wokovu. Tusonge mbele, tusiogope, atatushindia. Mashujaa, tusiogope, kamanda Yesu yu mbele. Jeshi lake Shetani kimbia kwa hofu, nikisikia jina Yesu, kwani Yesu ndiye amiri jeshi. Piga shangwe, paza sauti, kote kote wote wasikie. Jeshi lake Shetani kimbia kwa hofu, nikisikia jina Yesu, kwani Yesu ndiye amiri jeshi. Piga shangwe, paza sauti, kote kote wote wasikie. Mimi na wewe mashujaa wa jeshi la wokovu. Tusonge mbele, tusiogope, atatushindia. Mashujaa, tusiogope, kamanda Yesu yu mbele. Mimi na wewe mashujaa wa jeshi Wadogo tunaimba na kusifu, tunamwimbia Yesu Muumba wa ulimwengu. Yeye ni rafiki tena ni mkombozi wetu, alitufia dhambi zetu msalabani. Hiyo ndiyo sababu tunaimba na kucheza, yeye katuweka huru, sasa tunamwimbia. Alisema kwamba tusizuiliwe, ufalme wa mbinguni ni wa watoto wote. Hiyo ndiyo sababu tunaimba na kucheza, yeye katuweka huru, sasa tunamwimbia. Alisema kwamba tusizuiliwe, ufalme wa mbinguni ni wa watoto wote. Watoto wenzetu wamelala kaburini, wengine wamekufa, wengine ni wagonjwa. Watoto wengine nchi zao zinapita, sisi tuko huru, tunamwimbia Mwokozi. Hiyo ndiyo sababu tunaimba na kucheza, yeye katuweka huru, sasa tunamwimbia. Alisema kwamba tusizuiliwe, ufalme wa mbinguni ni wa watoto wote. Hiyo ndiyo sababu tunaimba na kucheza, yeye katuweka huru, sasa tunamwimbia. Alisema kwamba tusizuiliwe, ufalme wa mbinguni ni wa watoto wote. Hiyo ndiyo sababu tunaimba na kucheza, yeye katuweka huru, sasa tunamwimbia. Alisema kwamba tusizuiliwe, ufalme wa mbinguni ni wa watoto wote. Hiyo ndiyo sababu tunaimba na